Tumetoka kushuhudia gemu ya Taifa Stars dhidi ya Kongo. Ilikuwa ni gemu ya marudiano, gemu ambayo Tanzania walikuwa wanahitaji sana, lakini wamekuja kupoteza dakika za mwishoni kabisa. Hapa tupo na mashabiki wawili wa Taifa Stars, watatueleza changamoto ni ipi iliyosababisha mpaka kuruhusu magoli tena mawili kiwanja cha nyumbani. Na rais wetu mpendwa kabisa, Rais Samia Suluhu Hassan ametoa kiingilio, ni kwamba Watanzania wote wataingia bure kabisa hapa Benjamin Mkapa, lakini bado Tanzania tukashindwa kufua dafu mbele ya Kongo. Tuna utakata hiyo. Tuna mashabiki hapa wataleta kutueleza dukuduku lao ni lipi, kitu gani ambacho kimesababisha mpaka kushindwa tena kupata ushindi katika kiwanja cha nyumbani. Kaka, habari?
Safi, mambo vipi?
Mnaomba tuambie siku ya leo kupoteza kiwanja cha nyumbani kwako ina kufeel vipi yani?
Mimi kwangu mimi kwanza inaniuma sana. Katika Watanzania ambaye inamuuma, mimi ni namba moja. Natumaini safari yote hii kwa ajili ya mechi ya tarehe 19 Simba na Yanga. Ukiangalia katika timu ya taifa wachezaji 90% ni wa Simba na Yanga.
Unataka kuniambia leo wachezaji wamecheza kwa tahadhari kubwa sana kwa ajili ya mechi ya dabi ya tarehe 19?
Hilo weka akiba. Angalia tarehe 19 afu angalia wachezaji wa Simba na Yanga, je, watacheza vile? La pili, na mlaumu kocha.
Kocha wa Taifa Stars.
Sisi leo manake ilibidi tufunguke. Wewe kwenye dakika 80 unaenda kukaba, unakaba kitu gani? Wakati timu inacheza vizuri kabisa. Maana yake alipokaba alisababisha mpaka Faisal arudi chini. Na ndio ilipopatikana nini? Yalipopatikana magoli. Yote kwa yote ninachokwambia mimi tarehe 19 ndo sababu. Basi.
Tarehe 19 sababu.
Yote kwa yote, yote kwa yote tarehe 19 ndo nini? Sababu. Ukiangalia wachezaji wengi leo wamecheza chini ya nini? Chini ya kiwango. Hilo ndo ninalokuambia.
Wanahofia kuumia.
Wanaogopa kuumia kwa sababu gani? Mimi nina imani kwamba wachezaji wakiumia hawatotibiwa na timu ya nini? Timu ya taifa. Hiyo liko wazi. Hilo liko wazi. Kama ingekuwa wanatibiwa na timu ya taifa, wachezaji wangejituma. Yaani wachezaji wetu leo wamekuwa watumwa wa kutumwa, sio watumwa wa kujituma. Ila tarehe 19 watakuwa watumwa wa kujituma. Tarehe 19 Simba Yanga watakuwa watumwa kwa nini? Wa kujituma. Ila leo ni wamekuwa watumwa wa kutumwa. Hilo tuwekeni akiba. Tarehe 19 mimi nipo hapa. Nachukua namba yangu ya simu nipige, utanipiga tarehe 19 utakuja kuniambia hapa.
Unataka kuniambia kwamba sasa hivi Tanzania ina timu mbili tu, Simba na Yanga.
Hilo nakwambia tuweke akiba. Wachezaji timu hizi tukiangalia, tukichukua namba moja mchezaji timu gani? Simba. Tukienda mbele pale nakuta Simba Yanga, Azam mmoja mmoja. Tukiangalia timu zingine huko maana yake mmoja mmoja. 90% nimekwambia katika wachezaji wa ndani 90% ni wa Simba wa Yanga. Na ndio maana leo wachezaji wamekuwa watumwa wa kutumwa. Wachezaji wamekuwa nini watumwa kwa nini? Wa kutumwa. Ila tarehe 19 ikifika wachezaji wote watakuwa watumwa wa kujituma. Hilo blaza weka akiba. Hilo blaza weka akiba. Na kama unabisha chukua namba yangu ya simu. Tarehe 19 tukutane uwanjani hapa pa Benjamin. Mimi nitakuja. Alafu utaniambia bro.
Tutakuwa wote.
Tutakuwa wote hapa. Weka akiba bro. Tarehe 19 ipo hapa. Wachezaji wote watakuwa watumwa wa kutumwa. Ila leo jamaangu, wachezaji wote wamecheza chini ya kiwango. Tusubiri tarehe 19. Mimi natumaini Bongo hamna uchawi hamna nini. Mpira tu.
Unataka kuna mechi mbili za mkononi Tanzania ambazo wamezibakiza. Hili wewe unalionaje, kwenda wataenda kumaliza zile mechi au wataishia kama walivyoishia kipigo na Kongo?
Ikipita tarehe 19 natumaini akili za wachezaji itakaa sawa. Maana yake usisikie wachezaji nao wana Usimba, wana Uyanga. Wanaangalia kibarua chao kule. Hiki kibarua cha mara moja. Hilo bado mnakwambia ukweli. Sawa? Kwa sababu leo akitoka hapo labda atapata milioni milioni, lakini kule wanapata hela za maana. Hilo ndo tatizo. Na lingine, kocha huyu wa mchongo. Kocha wa mchongo. Sawa? Haiwezekani kocha akashusha timu daraja alafu leo kampa taifa, chukua. Yaani sawa sawa mtoto, sawa sijui. Ukampa hela ya thamani hiyo chukua, katumia. Alafu akishaipoteza ile mali, je, utampa tena? Ndio sawa sawa na huyu. Yaani sisi wa Tanzania hatuna jambo. TFF mimi nailaumu mpaka kesho. Mpaka kesho fanye mipango ikitaka tushinde. Mipango inahitajika. Sawa? Hao wenyewe yao wanakwambia manijita ada waja, lakini kwa pale Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sasa Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ni shabiki wa Taifa Stars. Kuna mwingine hapa anaweza akatoa dukuduku lake japokuwa amevaa jezi ya Simba. Anajiandaa anahisi na dabi ya tarehe 19. Kaka habari?
Safi, mambo vipi?
Aise safi. Unaizungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo bwana, binafsi mimi naona ni sehemu ya mchezo. Tumepambana tulivyopambana, kama ulivyoona bwana Samatta akapambana, Kibu Dennis, Mzize, ila ni hali tu ya mchezo, maana tumekuja kufungwa dakika za mwisho, japo kuna hamasa na nini, ila kwa wengi wanakuambia kwamba wanadai kwamba ni mechi ya Simba na Yanga ndio imesababisha, kwa sababu mbele tuna dabi, na maana dabi ile ndio inasababisha labda sisi yani wachezaji wetu wasioneshe kiwango cha hali ya juu. Ila yote kwa yote mimi naona ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya matokeo. Basi tutajiandaa na mechi zinazokuja.
Unazungumziaje zile hesabu ambazo alizozifanya mwalimu zikapelekea mpaka mkaweza kufungwa magoli mawili?
Hapana, kwenye sabu hapo bana, mimi itabidi nitatoa lawama kwa mwalimu kwa sababu mwalimu amechelewa sana kufanya sabu. Kuna huyu mchezaji wetu wa huyu Geita nini, huyu aloingia sabu ya Mzize huyu dogo huyo. Dogo yule anaongoza kwenye ligi kimagoli. Alafu naona ameingia hata kuna kashikashi kidogo, lakini kamweka benchi kwa muda mrefu, unakuja kumuingiza yani sabu, yani sijaelewa kwa nini amefanya vile.
Kweli alivyoingia tumeona timu imeanza kuchangamka, mpira unaenda mbele.
Kidogo yani kuna amsha amsha. Mtu kama nani muda naye naona kuna muda yani unaona kama hayupo uwanjani. Faisal kuna muda amerudi chini, yani anaenda tu, mchezaji yupo kama kivuli, lakini fanya sabu, fanya maamuzi mapema. Yani unakaa yani mwenyewe sijamuelewa kabisa, yani sijamuelewa kwa kweli.
Hujaelewa kocha alichokifanya.
Alikuwa na maana gani yani? Wachezaji wapo, unaweka benchi, fanya maamuzi mapema. Ushaona kwamba plani A umeshindwa, nenda plani B, basi ndo imekuwa hivyo tena, tushagongwa tena mara ya pili da.
Mashabiki wanakuambia wameshagongwa tena mara ya pili. Ni kauli za mashabiki, lakini yote kwa yote maumivu tunayo tumepata Watanzania kwa kuweza kupoteza ugenini na nyumbani kwa kupoteza magoli 2-0. Bwana, asante, tulikuwa na mimi muda wote kuanzia mwanzo wa game mpaka mwisho wa game. Ni hapa J Town TV, naitwa Jamal kutoka J Town TV. Usikose kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Facebook J Town TV, Instagram J Town TV, TikTok J Town TV, pia YouTube J Town TV. Ingia pale, subscribe, weka alama ya kengele, dondosha comment yako pale, like, mambo yote yatakuwa safi kabisa. Bwana, tutaendelea kuwa wote pamoja katika
Ila bro, usisahau tarehe 19 kunitafuta.
tarehe 19 tutaonana.
Tarehe 19 bana, tarehe 19 imeisha.
Tuonane.
Mnyama mnyama mapema tu.
Tarehe 19 usisahau kunitafuta. Sasa ndio nitakwambia maana halisi ya leo.
Sijali. Utachukua namba pale kwa director wangu ili mambo yote yakawe sawa. Tarehe 19 baada ya gemu, kabla ya gemu tutaonana, tutazungumza mambo mengi sana.
Ndio tutaongelea.
Bwana, J Town TV haina la ziada, tutukutane tena katika vipindi vya mtaa vya Sports Kitaa. Siku ya kesho tutakuwepo Sports Kitaa kwa ajili ya kuzungumza na kuchambua mchezo wa leo. Bwana, asante kwa muda wako, nikutakie usiku mwema. Chao.